Tukitambua wazi kwamba ni jukumu letu kukuhabarisha na kukujuza yote yaliyotokea sehemu mbalimbali za dunia kwa namna yoyote ile. Leo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2016, nikukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi cha magazeti, ili tujue mimi na wewe yale yote yaliyoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti siku ya leo. Mimi naitwa Kelvin Shaya. Gazeti la kwanza katika mikono yangu ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa gazeti hili limeandika Black and White, kifo cha Sitta. Habari hizi zikionyesha habari picha ya Samuel Sitta mwenyewe, lakini pia habari picha ya kiungo cha mwili. Wakati huo gazeti hili likiendelea kutuambia katika sehemu hii ya kiungo cha mwili, hii ndiyo tezi dume iliyomuua Sitta. Habari hizi bado zinaendelea kutuambia zipo sababu 5 zilizomuua Sitta na zimetajwa kiundani zaidi katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Idris Kiwembe. Habari picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele hapa, anaswa usiku akimbia Shilole ahamia kwa Gigi. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, na zote zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu utazipata kiundani zaidi. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako. Gazeti hili hapa limeendelea kuhitimisha kwa kusema kuwa RIP ni mwaka 1942 hadi mwaka 1942 hadi 2016 umekuwa nasi katika taifa letu la Tanzania tangu ulipozaliwa mpaka ilipofika Mwenyezi Mungu akakuchukua. Sio mwingine ni Samuel Sitta ambaye pia amewahi kuwa spika wa bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili mtazamaji, na nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kwa ukubwa wa habari picha, lakini pia gazeti hili likituambia kwamba kwa matukio haya ya usiku mmoja Idris Kiwembe, habari picha zikimuonesha Idris Sultani ambaye pia amewahi kuwa mshindi wa Big Brother Africa. Lakini pia gazeti hili likiendelea kuonesha picha zake za kuonesha ni kwa jinsi gani yeye ni kiwembe. Inaonyesha kwanza kabisa Idris akiwa na Shilole, lakini pia Idris na Wema ni habari picha inaonekana katika ukurasa wa nyuma. Idris akiwa na Sanchoka pia ni habari nyingine ikimuonesha, lakini pia Idris akiwa na Samantha. Habari nyingine pia ni Idris akiwa na Lina, Idris pamoja na Gigi Mane, Jesse Stanford maarufu kama Gigi Mahela. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni kwa nini au ni kivipi Idris ni kiwembe, pamoja na nyingine nyingi ambazo zipo katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Gazeti hili pia limeendelea kuandika asipofunga zipi yake Sanchoka atahadharishwa. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose. Lakini pia Nature anaswa na kidosho wa kizungu. Habari picha ikimuonesha Juma Kasim Nature katika ukurasa wa nyuma hapa akiwa na kidosho wake wa kizungu. Jitafutie nakala ya gazeti hili la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo Novemba 9 mwaka 2016. Habari nyingine ni jinsi gani tu ambavyo unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii mtazamaji. Gazeti lako upendwa la Risasi Mchanganyiko limeonyesha hapa katika ukurasa wa nyuma, Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni @globaltvtz. Usiache kutufollow. Lakini pia kwenye upande wa website ni www.globaltvtz. Utazipata video zote, utapata habari, utapata matukio, exclusive interviews, bila kusahau live show, operation Fichua Maovu pamoja na stories za town. Ishi kidijitali zaidi mtazamaji. Kwa faida ya wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kuzipata habari zilizoandikwa japo kwa undani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa Global TV. Kuhusu Nature kunaswa na kidosho kizungu, gazeti hili limeandika Dar es Salaam, Kabang, msanii mkongwe kwenye muziki wa Bongo Juma Nature hivi karibuni alinaswa live akiwa very close na kidosho wa kizungu na kuzua minong'ono kwa baadhi ya mashabiki zake kwamba huenda amemzimia na kuomba nafasi ya kuwa kwake. Tukio hilo lilinaswa na Risasi Mchanganyiko katika tamasha la Fiesta lililofanyika Jumamosi iliyopita ndani ya viwanja vya Leaders Kinondoni jijini Dar es Salaam. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea kiundani katika ukurasa wa pili. Kuhusu Idris kuwa kiwembe, habari picha ikimuonesha hapa akiwa na Gigi Mane. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam, siku kadhaa baada ya kusambaa kwa habari na picha za mrembo Jenny Sanchoka anayedaiwa kuwa ni mpenzi mpya wa mshindi wa shindano la Big Brother Africa 2014 Idris Sultani. Jamaa huyo amenaswa usiku mnene akimbambia star wa kike Bongo Zuena Mohamed maarufu kama Shilole, kisha akahamia kwa video queen Gift Sanford maarufu kama Gigy Money, hivyo kudaiwa kumbe ni kiwembe. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa pili. Kazi ni kwako na utazipata kiundani zaidi utakapojitafutia nakala yako. Lakini pia nyingine kubwa na ya muhimu zaidi kuhusu kifo cha Samuel Sitta ambaye pia amewahi kuwa spika wa bunge la tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gazeti hili la Risasi Mchanganyiko limeandika ni kutokea Dar es Salaam kufuatia kifo cha spika mstaafu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel John Sitta alifariki dunia usiku wa Jumapili iliyopita akiwa kwenye matibabu nchini Ujerumani. Wataalamu wameeleza sababu tano za kifo cha mwanasiasa huyo mkongwe zilizotokana na ugonjwa uliomuua. Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu Benjamin Sitta, kiongozi huyo aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 74 alikimbizwa hospitalini nchini Ujerumani Alhamisi iliyopita akisumbuliwa na saratani ya tezi dume. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako. Nikiwa nimehitimisha zile habari ambazo nimezichagua kukupa kwa siku ya leo katika gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko, nilisogeze pembeni nije kwako na gazeti la michezo, gazeti la Champion. Ni kutokea jumba la habari, pia ni Champion Jumatano. Gazeti hili limeandika habari kubwa katika ukurasa wa mbele, huku Pluijm akiaga mazoezini Karume, Bozu atimka, Lwandamina atua da usiku wa manane. Habari hii kiundani zaidi usikose mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Kazi ni kwako kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo Novemba 9, 2016. Ukizubaa leo umekwisha, ni pointi 6 hatari za mikoani, 3 da ni shida. Habari hii kiundani zaidi usikose mtazamaji na mfuatiliaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti la michezo la Champion. Ajib apata pigo kubwa Simba, abaki da. Lakini habari nyingine gazeti hili limeandika ukimpiga mpinzani tobo, benchi linakuhusu Simba. Habari hii kiundani zaidi usikose ujue ni kwa nini ukimpiga mpinzani tobo, benchi liwe linakuhusu mtazamaji wangu. Lakini pia nyingine ni Msuva asema mimi na Singano sawa, sio Kichuya. Habari hii kiundani zaidi usikose ujue kwa nini Msuva ajilinganishe na Singano lakini akataa kulinganishwa na Kichuya. Habari nyingine gazeti hili limeandika wafungwa wamfuata Kichuya mazoezini Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine ikiwa inahuzunisha katika kwa wafuatiliaji wa michezo, gazeti hili limeandika dalali asema Sita aliipeleka Simba Brazil mwaka 1982. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usikose kuifuatilia kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Nikiligeuza gazeti hili mtazamaji katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kutoka kwake mkali wa soka Cristiano Ronaldo ambaye yeye amezoa tuzo tena La Liga. Habari hii kiundani zaidi inatuambia kuwa star wa Real Madrid Cristiano Ronaldo juzi alishinda tuzo ambayo inajulikana kama tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Hispania La Liga mwaka 2015-2016. Ronaldo ametoa tuzo hiyo siku moja baada ya kusaini mkataba mpya kuitumikia Real Madrid hadi mwaka 2021. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Nyingine pia inayomhusu Cristiano Ronaldo ni kutoka kwake Ozil ambaye yeye amesema Ronaldo amemsaidia sana. Ni kivipi? Habari hizi zinatuambia kuwa kiungo wa Arsenal Ozil, mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo alimsaidia sana kwa kipindi alichokaa naye kwenye ligi kuu Hispania wakiwa katika kikosi cha Real Madrid. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, nikiwa nimehitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Sina la ziada, nikushukuru popote pale ulipo, nikutakie wakati mwema, lakini pia nikukumbushe habari hizi unaweza ukazipata kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz na utazipata zote kiundani zaidi. Zaidi kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, usiache kutufollow ni @GlobalTVTZ. Ya kwangu mwenyewe presenter wako ni @KelvinShayoTZ, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema, nikushukuru pia nyuma ya kamera Amani Madebe kwa kusababisha haya yote na watazamaji na wafuatiliaji wakaweza kupata kipindi cha magazeti vizuri kabisa kiundani. Bye bye mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, tukutane katika vipindi vingine.